Mbunge wa jimbo la Kishapu Boniface Butondo ameibana serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ieleze mpango wa kupunguza jimbo la Kishapu kufuatia ukubwa wa jimbo hilo na kurahisisha wananchi kupata huduma za maendeleo. Butondo ameyasema hayo Juni 5, 24 bungeni jijini Dodoma wakati akiuliza swali la nyongeza ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Kishapu ina kata 29 lakini ina idadi ya watu 355,000 na ukubwa wa eneo ni kilomita za mraba 45,333. Eneo hili ni kubwa sana na kimsingi serikali lazima irahisishe kupeleka huduma kwa wananchi kwa kupunguza eneo la kiutawala na hasa kijimbo. Je, serikali inasema nini kupunguza eneo hili na kuwa na majimbo mawili walau kuwarahisishia wananchi huduma za kimaendeleo?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Butondo kwamba serikali inatambua kwamba halmashauri ya Kishapu na jimbo la Kishapu ni miongoni mwa majimbo makubwa na ameshawasilisha hoja hiyo mara kadhaa, lakini tu nirejee kumhakikishia tu kwamba serikali itachukua hatua hizo baada ya kupata taarifa rasmi kupitia vikao vya DCC na RCC na kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI, na pale ambapo utaona sasa kuna sababu ya kufanya hivyo na muda mwafaka, basi hatua hizo zitachukuliwa. Kwa nini kuhakikishia kwamba serikali inatambua na tutachukua hatua hizo kadri itakavyowezekana. Asante.
Asante.